Ukiona kwenye fainali ya leo ambayo mtani wako ameshindwa kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Kwanza cha kwanza na furaha kubwa sana kwa sababu huyu Yanga alikuwa anatamba sana. Kwa kweli mimi nilifungwa lile goli moja, ilipofika dakika 80 nilikuwa sina furaha kabisa. Kwa sababu Yanga angechukua lile kombe, sijui wana Simba tungejificha wapi.
Kwa nini?
Maana tu walikuwa wanatusema mno. Simba sisi hamje kuchukua kombe la finali la shirikisho. Yanga mpaka kufika pale, endapo kama angechukua lile kombe, kwa kweli sisi wana Simba tulikuwa tuna furaha. Kwa mimi binafsi hapa silali, nina furaha kubwa sana, ndio maana hapa nimekuja na vuvuzela langu nilipoliona, tumetoka tumezunguka mtaa kwa mtaa, watani wangu wote nimempitia mmoja mpaka mmoja. Tatizo la Yanga naambia kitu kimoja. Waliharibu ni nyumbani, kutoa 2-1, tuliwaambia kabisa shughuli mngeimalizia nyumbani. Walikuwa wabishi, wameenda ugenini kweli, nashukuru mtani kacheza vizuri, ameweza kushinda 1-0, lakini Mwarabu hana mambo mengi, alijua shughuli kaimaliza wapi? Nyumbani. Kwa hiyo hapa mwana Simba nina furaha kwa ya Simba kama Yanga leo angechukua kombe, mimi kesho nilikuwa nasafiri naenda mkoani Kigoma, kwa sababu nisingekaa na watani zangu, maana kila sehemu ninakofanya ofisi ni Yanga tu, hatukai Yanga Yanga Yanga.
Kwa nini?
Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa sana, wavae medali tu warudi nyumbani. Na mimi nawaambia hivi finali hata Simba kafika medali kazivaa ziko Msimbazi. Kwa hiyo wana Yanga mkae vizuri, mkae kwa password. Hamwezi mkachukua kombe kabla ya Simba. Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa sana. Yaani mimi sio kwa uzalendo, sina uzalendo kabisa na Yanga. Na furaha kubwa sana.
Kwa hiyo leo uzalendo kwa upande wako ulikuwa hamna hata kidogo.
Kwa kweli uzalendo niliufuta kabisa. Kwa kweli uzalendo niliutoa kabisa kwa sababu Yanga, kwa kweli Yanga kama ingechukua ili kombe la shirikisho barani Afrika, sisi wana Simba sisi tungemwambia kitu gani? Maana maneno alikuwa anatuambia ili kombe kama lingekuja hapa Tanzania, sisi wana Simba tulikuwa hatuna pa kuhema. Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa sana ya Yanga kutokuchukua ili kombe. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana, ile naweza kupokea pongezi kwa majitahidi, lakini nina furaha kubwa sana. Sisi tulichokuwa tukitaka Yanga asichukue kombe la shirikisho, ashie finali kama medali sisi tulishazivaa. Kwa hiyo na furaha kubwa sana mwana Simba. Ndio maana hapa nina vuvuzela siali mtaa mpaka mtaa, nyumba mpaka nyumba. Leo hamna kulala. Yaani nina furaha kubwa sana mwana Simba ya Yanga leo kutokuchukua kombe. Maana angechukua kombe hata mimi sielewi kwa ningefanya kitu gani. Yaani leo ingekuwa ni hatari. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana. Hata ofisini nitafanya kazi vizuri kesho, nitakuwa na amani. Kwa kweli nina furaha sana kubwa sana mwana Simba.
Walikuwa nakwambia uzalendo kwanza.
Uzalendo asio sio kwa Yanga. Kwa sababu sisi ni watani wa jadi. Kumbuka. Na sisi hapa tulivyofungwa na Raja walituzomea sana Yanga. Wakasema mmeshia robo hamo hamo, ndio kama maneno yao hamo hamo. Hatimaye naye leo amekuwa hayumo, ameshia kuvaa medali. Tuna furaha kubwa sana. Tuna furaha kubwa sana mwana Simba. Kwa hiyo nasema tuna hapa pongezi, waze kuja walete hizo medali. Kama akija na medali mimi mwenyewe nitaenda kuwapokea, lakini ungekuja na kombe, kwa kweli mimi ingebidi nisafiri hata kidogo niende nje ya mkoa. Kwa sababu hayo maneno mtaani nisingeweza kukaa. Maana huyu Yanga maneno alikuwa anatamka na mimi hadi ambayo nilikuwa nimeziweka sasa ingekuwaje? Maana angelichukua lile kombe, maana niliweka mpaka hadi hani pikipiki. Kuna mtu tulikana naye pikipiki, endapo kama akichukua lile kombe na mkabidhi pikipiki, tuliandikishana mpaka kwa mjumbe. Kwa hapa nina furaha kubwa sana. Pikipiki haijaweza kuondoka. Na furaha kubwa sana mzee.
Kwa kile ambacho mtani wako amefikia msimu huu, wanakuambia kwamba Simba mna kitu kikubwa cha kujifunza kupitia mtani wako.
Kwa hilo nashukuru Yanga alichokifanya ni kitu kikubwa. Kwa hiyo wana Simba tunafuzu kujifunza, tupitie nyanzo alizopitia Yanga. Tulicheza mistake angalau tulifika robo finali klabu bingwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Endapo mashindano yatakapoanza tutajifunza kupitia Yanga, angalau umetupa motisha nzuri hapa Tanzania. Kwa hiyo wana Simba tunatumaini ujao na sisi tutafika tu finali. Na inawezekana tutachukua hadi kombe lenyewe hili hapa. Kwa hiyo ndio maana tuna furaha wana Simba, tujipange mwaka ujao na sisi tutafika kama alipofikia Yanga.
Hivyo unadhani kitu gani kimeifarisha Yanga leo?
Kwa kweli kitu kilichofisha Yanga ni tuseme, naweza kusema kitu kimoja ni washambuliaji pale mbele. Pale mashambuliaji Yanga ni maana alipobana Mayele hao wengine ilikuwa ni ngumu sana kwenda kupita pale katikati. Maana Yanga katikati position walizidi kila kitu kimchezo, ila walichofeli Yanga kule mbele kwenye wafungaji walikuwa nani sana wa delay, lakini katikati mpira ulikamata, huku nyuma walikuwa wako vizuri. Ndio maana position ukiona kipindi cha kwanza waliweza kuzidi Yanga, na kipindi cha pili pia Yanga wameweza kuzidi position. Kwa hiyo naweza kusema tu Yanga mchezo ulikuwa mzuri sana, waliwazidi, ile isipokuwa ni wafungaji tu wa Yanga hawakuwa na defense, yani hawakuwa analinda mchezo. Ndio hicho kilichowafilisha Yanga, wale wafungaji pale mbele hawakuwa serious, lakini Yanga mpira waliumiliki vizuri katikati mpaka nyuma, walikuwa wako vizuri sana. Ndio maana position wameweza kuongoza Yanga. Kwa hiyo ndicho kilichofilisha Yanga ni wafungaji pale mbele.
Wananchi wanasema nyie ndio wachawi wenu wakubwa.
Kwa kweli sisi kama tu wachawi, kwa sababu uchawi wenyewe wanawaza wao. Walimuita Juma Mgunda ni andazi. Hicho kitu tukituma sana. Huwezi kumuita Juma Mgunda ni andazi. Na ndio maana Juma Mgunda akasema kama mmeita mimi andazi, hamtochukua kombe lote zaidi ya kombe hilo hilo la ligi kuu. Na lile kule washalikosa la kwanza. Na amewaahidi na hili la tarehe 10 na ngapi, 12 na Azam vile vile hachukui. Atakuwa Tanga kule kule kwa Mgunda. Aliyemuita andazi huyo huyo na atakayemfanyia mambo yote. Hata hili kombe la Azam hachukui. Mimi ndio nasema Yanga atambulia kombe hilo hilo aliyochukua la ligi kuu. La kwanza ile ameshalikosa na la pili tarehe 12 anakutana na Azam Tanga hachukui. Mimi ndio nasema hachukui kombe. Kombe atabaki nalo ni hilo hilo la ligi kuu. Ila makombe haya mawili yote amekosa. La kwanza ndio hilo shirikisho leo amelikosa, na la pili la Azam. La Azam, Azam anashinda. Azam anachukua kombe la mwisho hili.
Kwani unaumia na mafanikio ya Yanga?
Mafanikio mimi naumia sana Yanga. Yaani naumia sana. Ndio maana nikakwambia ilivyofika dakika 80 Yanga anaongoza goli moja. Maana pale angeongeza goli moja angeweza kuchukua kombe. Yaani jasho lilikuwa linanitoka. Jasho lilinitoka vibaya mno, nikasema hapa nilichanganyikiwa. Kwa sababu ilivyofika dakika 88 85 Yanga anaongoza goli moja. Nikasema akiongoza goli la pili, akiongoza la pili basi kombe anaweza kulichukua. Kwa kweli hata ningeweza kuzimia kwa sababu pressure ambayo nilikuwa nayo mpaka mpira unaisha. Nikasema ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nikasema asante sana, nashukuru. Maana Yanga ingelichukua ile kombe jamani, wana Simba tungejificha wapi wana Simba? Yaani tusingehema hapa mtaani.
Kwa hiyo ili vuvuzela uko unashangilia hili.
Ili vuvuzela nimelipuliza unavyoliona kama namna hii, vuvuzela nimelipuliza toka mpira unaanza. Ila nilivyoona Yanga ameshinda goli moja ikabidi ni nyuti kwanza. Penalti ikatokea ile. Nikasema basi watachomoa. Ilipigwa penalti. Nashangaa nani Didi hata alivyoruka sijamuona. Kwa hiyo nikasema huu mwaka wa Yanga anachukua ile kombe. Jasho lilinitoka, mwana Yanga alinifuata akasema unaona penalti wameikosa. Kombe tunalichukua. Unaniambia nini? Wakanifuata wakanizonga sana pale bandani. Vuvuzela ile mpaka walininyang'anya. Tulipokonyana mpaka kuna sehemu litakukatika. Lakini nikasema haina shida. Mpira hujaisha, mpira dakika 90. Ngoja tuangalie. Kwa hiyo dakika 90 zilipofika wakaongeza dakika 6. Dakika 6 kwa shambulizi la mwisho lile lilivyopigwa mpaka niliangalia chini. Lakini nashukuru Mungu mpira umeisha. Yanga ameweza kushinda 1-0, kombe amechukua Mwarabu Algeria. Kwa kweli Yanga mimi nimefurahi sana. Yanga avae medali. Na hizo medali sisi tushangae kwa sababu tushazivaa. Kwa hiyo Yanga arudi na medali zake apokewe, lakini kombe aachie Algeria.
Bwana, shukrani ndugu yangu.
Sana shukuru sana bwana. Hapa nalala vizuri, usingizi mzuri.